Baada ya timu ya Young Africans kuibuka na ushindi Afrika Kusini na kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Mwana FA ambaye tunafahamu na inafahamika wazi kwamba huyu ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, lakini ni naibu waziri wa utamaduni na michezo, amekuwepo katika mechi hizi mfululizo na hata kule Afrika Kusini alikuwa amesafiri na Yanga, na huu ni ujumbe ambao alikuwa ameuachia rasmi kwa ajili ya wananchi wote pamoja na mashabiki wengine wa muziki, wa mpira nchini Tanzania. Amesema hivi, nasemaje, nchi nzima ina furaha sababu ya Yanga. Oscar Oscar akamwambia, kwa hiyo mheshimiwa, tunapangiana furaha siku hizi. Askofu TZA akasema na imewakilishwa vizuri kabisa, mzaha pembeni. Mwingine akasema na Kariakoo kesho maduka wanafungua mkuu, kwa furaha ya leo, hongera anko. Mwingine anasema umetisha sana mheshimiwa, ujue kuna watu hamnaga gundu. Mwingine anasema yaani ni utamkolea, akasema nchi imezizima. Mwingine anasema asante binamu, sisi ndo Yanga. Mwingine anasema kuna watu wamenuna bro, alafu sijui kwa nini. Anasema najua hapo unatamani ingekuwa Simba. Mwingine anasema hongera kwa kudumisha umoja na kutuweka pamoja wa Tanzania. Hakuishia hapo Mwana FA, lakini leo pia aliweka video inayomuonyesha namna ambavyo Mayele ametafuta goli kwa kufanya bonge moja la assist kali ya msingi kabisa iliyowapa ushindi Yanga. Ni bonge moja la assist aliyokuwa ameitoa, lakini mwisho wa siku goli lilizaliwa la pili. So bado pia akasema ila huyu Mayele, huku pia watu wengi wakia comments kwamba apewe uraia Tanzania ili aendelee kuisaidia timu yetu ya taifa. Waona hisi ni maamuzi sahihi? Acha comment. Lakini hongera naibu waziri wa michezo Bwana Mwinjuma, Mwana FA kwa kuendelea kuimarisha na kudumisha michezo, lakini pia kutia hamasa kwa vijana wote nchini Tanzania. Maoni yako ni muhimu, acha comment hapo. Ciao.